Changamoto za maisha zimefanya watu wengi tumekuwa busy sana kukimbizana kutafuta miujiza ili tuweze kupata fedha, tuweze kupata mali. Na hii imetupelekea kusahau kwamba kumbe fedha zenyewe ndiyo miujiza. Inamaanisha nini? Ili upate fedha inabidi uwajibike. Lakini wengi tumekuwa tukihangaika kutafuta miujiza pasipo kujiwajibisha. Matokeo yake ile miujiza ya kuombewa, kumwona huyu, kuama huku, kwenda kaskazini, kwenda magharibi, kwenda mashariki, haileti utofauti katika maisha yetu kwa sababu hatufanyii kazi. Wajibu wa kwanza, muujiza wa kwanza ni kujishughulisha. Ukijishughulisha utapata fedha. Utaiona miujiza katika fedha. Fedha imefanya mambo mengi ambayo wakati wa zamani inawezekana yalishindikana. Leo kumekuwa na teknolojia kubwa katika ulimwengu, lakini imetokana na nini? Ni fedha inanunua teknolojia. Ni fedha inaleta mabadiliko. Unaweza ukaamka asubuhi ukanywa chai hapa, ukala lunch Zanzibar, ukala dinner Dubai. Ni maisha ya kawaida. Zamani ukisikia mtu ametoka hapa asubuhi amefika Mwanza jioni, ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini leo unaweza ukaondoka hapa vizuri kwa gari, jioni ukalala Mwanza, inawezekana. Lakini leo mtu unaweza ukawa huko hapa kijijini kwenu mbali huko kwenye handaki, ukazungumza na mtu ndugu yako fulani yuko huko mbali Mashariki ya Kati, yuko mbali huko Amerika, yuko mbali huko Ulaya, na sio kuzungumza tu, mkaonana, mkapungiana, mkatabasamu pamoja. Ni utofauti ambao unaletwa na fedha. Inakupa kununua vifaa vinavyokuwezesha kufanya hayo. Wakati wa zamani ungemwambia mtu ni mchawi, ni mchawi. Tunaambiwa enzi zile, wakati wa Nyerere hakuna TV, alikuwa akijaribu kuelezea watu baadhi ya mambo ambayo yanatendeka huku duniani kwa sababu alikuwa na access ya kupata taarifa kama rais wa nchi, kuna maredio, kuna TV na nini vitu vya namna hiyo. Watu walikuwa wanamuona kama huyu mzee, mbona kama mzee mchawi, kila kitu unajua, kila kitu anajua. Hapana, ni maarifa. Kwa maarifa hayo Mungu ametupatia leo, dunia imekuwa kama kijiji, vitu vingi sana vinapatikana, lakini havipatikani bure, havipatikani kimiujiza. Ukitafuta miujiza kama ambayo Yesu alilisha watu mikate, haiwezi kupatikana leo, lakini inaweza kupatikana kwa juhudi. Ukifanya juhudi, ukitafuta maarifa, yanaweza yakakusaidia ukafanya vitu ambavyo kwa wengine wataona ni miujiza. Leo kuna watu wanaishi maisha mazuri sana katika ulimwengu huu. Kuna wengine wanasema huyu mwongo, huyu kafanya hivi, huyu kafanya vile, huyu mchawi, lakini hapana, ni juhudi za watu. Kuna watu wako wanafanya vitu vile legit na maisha yao yako vizuri sana. Sio miujiza, ni kwa sababu wanawajibika. Lakini kuna watu tumekaa tukisubiri itokee kitu fulani, niamke asubuhi nikute kuna kitu kimetokea bila kuwajibika. Ndugu yangu, ukisubiri miujiza ikuletee utofauti utachelewa sana. Lakini kama utaanza kuwajibika leo, kutafuta kitu ambacho kinaweza kikabadilisha maisha yako, ukapata fedha, ukapata mali ya kuleta utofauti kwenye maisha yako, utakuja kunishukuru baadaye. Maana utashangaa kuna mambo yanatokea ambayo wakati fulani ulidhani ni kwa miujiza, lakini kumbe ni reality yanaweza kujitokeza. Fanya kazi kwa bidii, mtangulize Mungu. Iko miujiza ndani ya kuwajibika. Endelea kufuatana nami katika kujifunza kupitia Instagram, YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.